Karibu kwa Washington Bureau wiki hii. Mimi ni BMJ Muriithi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba atachukua uamuzi wa kuongeza au kuondoa ushuru kwa bidhaa za China uliowekwa na rais aliyemtangulia Donald Trump pindi tu atakapofanya mazungumzo na Rais Xi Jinping wa China. Biden anakabiliwa na shinikizo kuchukua hatua hiyo kama njia mojawapo ya kupambana na mfumuko wa bei, huku makampuni kadhaa ya Marekani yakimuomba asiondoe ushuru huo. Kenneth Bwire anasimulia zaidi.
Majadiliano yamekuwa yakiendelea kwa wiki kadhaa kati ya maafisa wa serikali ya Rais Biden, lakini msemaji wa White House Karine Jean-Pierre alikataa kutoa ratiba ya lini rais huyo atafanya uamuzi. Hii ni baada ya msemaji huyo kuulizwa kama Biden angesubiri hadi baada ya kuzungumza na rais wa China Xi Jinping ili kuchukua hatua.
So I don't have a timeline for you on that.
Sina ratiba hiyo.
The president's team is continuing to look at our options on how to move forward.
Timu ya Rais Biden inaendelea kutathmini namna mbalimbali za kusonga mbele. Kama unavyojua, Rais Biden na Rais Xi walikuwa na mazungumzo mwezi Machi, na tunaendelea kuacha njia zote za mawasiliano zikiwa wazi kuanzia rais kwenda chini.
As you know, President and President Xi had a conversation back in March, and we continue to leave all communication lines open from the president on
Zaidi ya maombi 400 ya kutaka kuendelea kuzitoza ushuru bidhaa za China yalikuwa yamewasilishwa kwa ofisi ya mwakilishi wa biashara wa Marekani kufikia Jumanne jioni. Miongoni mwao kamati ya vyama 24 vya wafanyakazi ambavyo viliomba ushuru uliowekwa na rais wa zamani Donald Trump kwa bidhaa za China zenye thamani ya dola bilioni 370 uendelee. Biden, ambaye ameweka taswira ya rais anayeunga mkono wafanyakazi kuliko rais mwingine yeyote, alitegemea sana vyama vya wafanyakazi ili kupata ushindi katika uchaguzi wa chama cha Democratic na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ikiwa ataondoa kwa kiasi kikubwa ushuru huo, atakuwa analipa kisogo kundi hilo muhimu. Kuhusu swala la biashara, mjumbe wa China kwenye mazungumzo kuhusu mvutano wa kibiashara na Washington alieleza wasiwasi kuhusu ushuru wa Marekani kwa bidhaa za China. Mazungumzo hayo yalifanyika Jumanne wiki hii kati yake na waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen. Zhao Lijian alisema naibu wa waziri mkuu Liu He na Yellen walikuwa na mazungumzo ya dhati kuhusu uchumi wa dunia na matatizo ya ugavi wa bidhaa. Wakati wa mazungumzo hayo, waziri Yellen alizungumzia athari za uvamizi wa Russia nchini Ukraine kwa uchumi wa dunia na kueleza wasiwasi juu ya kile alichokiita vitendo vya biashara vinavyobagua. Zhao alikanusha shutuma hizo na kusema hazina ukweli wowote.
美方的说法与 事实不符。
Madai hayo ya Marekani hayana ukweli wowote. Kilichotokea katika miongo minne iliyopita kilithibitisha mafanikio ya uchumi wa China yaliyotokana na kuboreshwa kwa sera ya mageuzi na kufungua soko letu, pamoja na mafanikio ya soko la pamoja na kazi iliyofanywa na serikali.
过去 40 多年的事实表明，中国经济的成功是 改革开放 政策的成功，也是发挥市场机制作用。
Pande hizo mbili zinakubaliana kwamba wakati uchumi wa dunia unakabiliwa na changamoto nyingi, kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha sera na uratibu kati ya China na Marekani. Majadiliano hayo yanafanyika huku Biden akikabiliwa na shinikizo la kupunguza gharama ya maisha kwa Marekani kuelekea kwa uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, ambapo inabashiriwa kuwa Wademokrat watashindwa na Warepublican na kupoteza udhibiti wa bunge. Umaarufu wa Rais Biden umeshuka na kufikia chini ya asilimia 40, hali ambayo inaashiria kwamba itakuwa ni vigumu kwake kuwashawishi wapiga kura kwa ujumbe wake wa mpango wa kufufua uchumi. Biden alifanya mkutano nadra na mkuu wa Benki Kuu ya Marekani Jerome Powell kujadili mfumuko mkubwa wa bei, huku White House ikijaribu kudhibiti ongezeko la bei za bidhaa nchini kote kuelekea kwa uchaguzi wa mwezi Novemba.
My plan is to address inflation.
Mpango wangu wa kushughulikia mfumuko wa bei unaanza na pendekezo rahisi: kuheshimu Benki Kuu ya Marekani, kuheshimu uhuru wa Benki Kuu ya Marekani, kitu ambacho nimefanya na nitaendelea kukifanya. Kazi yangu kama rais sio tu kuteua watu wenye sifa za juu kwa taasisi hiyo, lakini kuwapa nafasi wanayohitaji ili kufanya kazi yao. Sitaingilia kazi yao ambayo ni muhimu sana.
Wataalamu wanasema kila kunapokuwa na mdororo wa uchumi, uratibu na ushirikiano kati ya China na Marekani umekuwa na mchango mkubwa katika kufufua uchumi wa dunia. Wanasema ushirikiano kati ya nchi hizo mbili unapaswa kusisitizwa na Marekani inapaswa kushughulikia masuala ya msingi yanayohusu biashara na China na kuunda mazingira mazuri ya ushirikiano huo.
Asante sana Kenneth Bwire kwa ripoti hiyo. Na mtazamaji, ni hayo tu wiki hii kutoka Washington Bureau. Naitwa BMJ Muriithi. Tuonane tena wiki ijayo inshallah.